Ukiwa mtupu. Hiyo ni kutokana na wenyeji Ethiopia viwanja vyao vingi kutokukidhi vigezo vya vile viwango vya FIFA na CAF, hivyo imewabidi kusafiri mpaka Msumbiji, kusini mwa Afrika, kanda wa COSAFA, kwa ajili ya kwenda kucheza mechi yao. Mwamuzi Jidong Luis anaiweka saa yake sawa sawa na amni ishara ya kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana katika mechi ya kufuzu kuwania kushiriki michuano ya CAF ama ile ya AFCON 2024 nchini Ivory Coast. Hapa ni Ethiopia dhidi ya Malawi na tuko Msumbiji katika uwanja wa kimataifa wa Zimpeto, Maputo, Msumbiji. Ethiopia sasa ndio wana mali, tupa mali ndefu ile, imejaribu kuicheza lakini imepita, haina mwenyewe Binyam Belay. Kwa namna ambavyo aliucheza mpira ni kama hakuwa na uhakika nani atakwenda kucheza, lakini ni kama pia alikuwa amemtegea Remedani aweze kupita, lakini hakupita. Mpira wa kurusha Stanley Sanudi. Kipenga kimesikika kuashiria kwamba na jambo halijakaa sawa. Haya, Sanudi Stanley wanacheza the Flames katikati ya uwanja sasa. Mwase Stanley Sanudi amenyang'anywa na Shimeles Bekele, nagongana na mtu. Shimeles mrejesha mpira nyuma. Haya, makosa ya kiulinzi amefanya nini? Lakini amekwenda kufanya recovery. Mwamuzi ameona Vedi Bae alikwenda kucheza mpira, lakini Ashu Temene tayari alishakuwa amefanya madhambi. Daniel, kocha huyo mkuu wa kikosi cha Ethiopia,